Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo tutumikie na kuwajibika. Ninamshukuru Mungu kwamba siku ya leo tumekuwa na kipindi kizuri sana ambacho tulianza jana. Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, World Union of Catholic Women Organization, ina mradi ambao tumekuwa tukiuendesha toka mwaka 2022 unaitwa World Women Observatory, ama kikundi maalum cha kuangalizia changamoto za wanawake ulimwenguni. Kikundi hiki lengo lake ni kusikiliza kilio cha moyoni cha mwanamke wa Kiafrika. Tuna watu tunawaita ni invisible, wale wanawake ambao wanaonekana kama hawaonekani na sauti zao hazisikiki. Kwa lengo ilikuwa ni kukusanya taarifa, kukusanya data zinazohusiana na vitendo vya unyanyasaji wa aina zote kwa wanawake bila kujali imani, bila kujali kabila. Na baada ya kukusanya hizo taarifa, tulikutana mara ya kwanza mwaka jana kuangalia zile taarifa za awali au ripoti ya awali, na tukaunda vikundi vya kuendelea kupanua mtandao wa wanaopiga kelele, wanaopaza sauti, lakini wanaoendelea kuwasikiliza hawa ambao wanapitia nyanyaso. Na moja ya makundi ambayo yanapata shida sana ni pamoja na wanaohusishwa na biashara haramu ya binadamu, lakini kuna hao unyanyasaji wanao mabinti zetu wanaotumika katika maeneo ambayo tunaamini si sahihi, umalaya na ngono chafu na vitu vingine. Kwa lengo la kikundi hiki ni pamoja na kuwafikia hawa, kuzungumza na kuwasikiliza. Na baada ya kuwasikiliza, tunatafuta mbinu ambazo tunaweza kutumia kwa kushirikiana nao, kuwatoa kwenye ile changamoto, kuwaleta nuruni, lakini kubadilisha maisha yao. Kwa hapa tumekutana na mradi huu umekutana, tulianzia Nairobi, tumemaliza huo mchakato uliokuwa nao kwa wiki moja, sasa wajumbe wako hapa. Tumeanza jana kuwa na kikao, leo tumekutana na WAWATA, viongozi wa dekania za hapa Dar es Salaam pamoja na masista kutoka shirika la mabinti wa Maria DMI. Tuna mtandao wa masista kutoka TICAS, tuna mtandao wa masista kutoka shirikisho la masista kutoka Nairobi, na tunaye pia mkurugenzi wa huu mradi wa World Women Observatory kutoka Italia au kule ofisi ya wanawake wa Katoliki duniani huko, dada Adela, pamoja na mwanahabari wetu ambaye anaitwa Mese. Kwa lengo hasa ilikuwa ni kwamba tunatamani kukutana pamoja. Tulianza mradi huu kama WAWATA, wanawake wa Katoliki duniani, tukaja Tanzania kama WAWATA, mwaka jana tulikuwa na kikao kingine hapa, lakini tufikie mahali tunasema tukiweza kuungana pamoja, na ni sawa na kauli ambayo tunayo ya kisinodi, kuendelea kushirikiana, kushiriki pamoja. Kwa lengo ni kuwakutanisha wanawake wa Katoliki, lakini kukutanisha asasi za kiraia. Tuna NGO, tulikuwa na Dr. Sylvia kutoka Support Future Foundation ambaye anafanya kazi na watoto hasa. Tuna shirika la DMI ambao wanafanya kazi pia na makundi haya. Tuna Talita Kum na tuna hao masista wa shirikisho la masista hapa Tanzania, tukiamini kwamba tukiacha kufanya kazi kwamba wote wanafanya kikazi hiki peke yao, masista wanafanya hiki peke yao, kikundi hiki cha asasi za kiraia kinafanya peke yao, NGO hii inafanya peke yao, kila mmoja anafanya. Wakati mwingine tunakutana huko tunafanya kitu kile kile kimoja, lakini kwa namna tofauti. Kwa hiyo tunasema tukikaa pamoja tukaona namna ya kukuza huu mtandao, kushirikiana, kwamba Talita Kum wanafanya labda ni warsha, wanaohusika ni WAWATA pamoja na wengine. WAWATA wanatukiwa wanafanya, kuna watoa elimu kutoka Talita Kum, kutoka DMI. DMI wanafanya kazi ya kuwasaidia wahanga. WAWATA pia tunaweza tukashiriki kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kuwajengea uwezo ama kutoa elimu. Lakini kubwa zaidi ni kwamba changamoto hizi ziko kwenye familia zetu, na sisi wanawake wa Katoliki ndio ambao tunajua msingi wa hizi changamoto, kwamba watoto wanatoka nyumbani kwetu kwa kuambiwa kwamba wataenda kupata kazi zenye manufaa, zenye kipato kikubwa, lakini mwisho wa siku wanaishia kwenye kutumika kama kwenye biashara ya ngono. Wengine wanatumika kubeba madawa na wengine wanatumika kwenye kazi ambazo hazistahili kwa makundi hayo ya watoto au ya vijana. Kwa tunatamani kushirikiana, kutoa kwanza elimu hasa kwa sisi wanawake wa Katoliki na wanawake wote niseme kwa ujumla, kwa sababu kuna namna ambayo wengine tunashiriki kwenye hii biashara haramu lakini hatujui kwamba vitendo hivi ni vya kushiriki kwenye biashara haramu. Kwa mfano, mimi ninaposhiriki kwenda kijijini nikamchukua binti kwa lengo la kuja kufanya kazi hapa mjini, lakini sina uhakika anakuja kufanya kazi kwenye mikono ya nani, atafanyishwa kazi gani, na mwisho wa siku nakuta wengi wanapotea. Kwa hiyo mashirika haya ya kitawa wengi wamekuwa wakisaidia sana kwenye masuala ya kisaikolojia, kwa sababu wanaopitia kwenye hizi changamoto mwisho wa siku ndo uwezo wake wa akili wa kufikiri, wengine wanajikataa, wengine wanaishia kujiua, lakini basi wanawajengea Ule utu upya, kwamba kumuonyesha kwamba bado ana thamani, bado anaweza kufanya kitu. Kwa akishawatoa kwenye ile shida aliyopitia, basi wanatoa elimu za kujitegemea, wanawapa elimu ya kiuchumi, na wakati mwingine wanatoa pia mikopo midogo midogo ya kuwasaidia na kuwafundisha namna ya kuweka akiba itakayowasaidia kuanzisha miradi midogo midogo. Kwa tunatamani sasa kufanya kazi kwa safari ile ya sinodi, na pamoja na mradi wa World Women Observatory au kikundi cha uangalizi wa changamoto za kina mama, tuna shule ya sinodi pia ambayo tulianza mwaka jana. Iko chini ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, na lengo ni kuendelea kutoa elimu kwa wanawake kuona namna bora ya kushiriki kanisa la kisinodi. Baba Mtakatifu ametualika wote kwamba tunahitaji kuunda kanisa ambalo ni kanisa la Kristo ambalo alilitamani kuwepo hapa duniani. Tunawezaje kusikiliza sisi walei na maklero? Tunawezaje kufanya kazi ya uinjilishaji kama wabatizwa wa Katoliki, wabatizwa ambao tunaitwa kupeleka Injili, kufanya umisionari? Lakini hasa sisi wanawake ikiwa tunaonekana kwamba ndio tuko wengi zaidi kwenye kanisa, kwenye jamii na kila mahali, na kanisa la leo wanasema bila wanawake ni kama kanisa linaweza kulala. Sasa sisi kama wanawake tunaamini kwamba tukiweza kutoa elimu kwa wanawake wengi zaidi, wakajua nafasi yao kwamba washiriki vipi. Magharibi huko wengine wanapigania haki za kuwa makasisi, kuwa mashemasi, lakini sisi kama wanawake wa Afrika tunasema hapana, na hasa wanawake wa Katoliki niseme kwa ujumla duniani, lengo letu ni kuwashirikisha wanawake kwenye zile kazi ambazo sio za kichungaji. Kwa hiyo zile kazi ambazo sio pastoral, kazi za kichungaji wafanye mababa ambao ni wapakwa mafuta, lakini zile kazi nyingine zote ambazo sisi tunaweza tukafanya kama Wakristo wabatizwa wa Katoliki, basi tushirikishwe kwenye kufanya maamuzi, kwenye kushiriki kazi za ujenzi wa kanisa, kwenye kutoa elimu, tukiamini kwamba huyu mama ambaye analea watoto kuanzia ngazi ya familia toka wakiwa wadogo ana mchango mkubwa sana kwenye jamii. Kwa lengo kubwa hasa kujengeana uwezo, kupeana elimu na mbinu za kuweza kusaidia familia zetu. So tunaamini kwamba majiundo ya watoto wetu ndio watakaotusaidia kuepukana na hizi changamoto tunazoziona, kwamba watoto wakikua wakiwa wanajua kwamba wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, wakajua utu wao, wakaheshimu ule utu wa binadamu, hawatafanyiana hivi vitendo vya unyanyasaji. Kwa hiyo tunaamini huyu mama ana nafasi kubwa sana ya kufanya mabadiliko. Na jana tulikuwa na baba yetu Dr. Charles Kitima ambaye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, akatuambia kwamba tuendeleze zile mila njema za Kiafrika. Ni kweli yako mengi yanayojadiliwa, lakini viko vitu ambavyo mwanamke huyu wa Kiafrika anafanya. Ana ustahimilivu mkubwa sana. Hata katika changamoto hizi bado atatafuta kuhakikisha mtoto anaenda shule, atatafuta kuhakikisha mtoto anapata chakula, atatafuta kuhakikisha mtoto anapata afya ambayo anastahili. Kwa hiyo yapo mengi ambayo tunaweza kufanya, na baba ametupa changamoto jana kwamba tuwatafute hawa wanawake ambao wanachuuza huko mtaani, anachoma mahindi barabarani, anatembea na trei la nyanya, maparachichi barabarani na mtoto mgongoni. Tuwatafute hawa, tuwafikie hawa, tuone namna ya kufanya nao kazi na kuwasaidia kuweza kukomboa familia zao. Kwa lengo letu kubwa ni hilo, na tutakachoondoka nacho hapa ni kwamba kuanzia kesho au kuanzia kesho kutwa tunawezaje kufanya kazi pamoja kama Wakristo wa Katoliki, hasa wanawake, kwa hivi vikundi vyote ambavyo tunavyo. Tunashirikiana pia na Caritas ambao tunajua kwamba wanafanya kazi kubwa sana kwenye majimbo yetu, na siku ya Jumatatu tutaenda kuona mmoja wa mradi ambao unafanywa na unafadhiliwa na shirika la Manos Unidas ambao wanafanya kazi na Umoja wa Wanawake wa Katoliki Duniani, kwenda kuona wale mabinti ambao labda wamebeba mimba wakiwa shuleni, wale pweke, tunawasaidia vipi na wanafanya kazi vipi na Caritas kupata support ya kuwatoa kwenye zile changamoto ambazo wanapitia. Kwa hiyo zipo kazi nyingine tutafanya. Jumanne tutaenda kuona wafungwa wanawake magerezani. Kuna mradi ambao unafanywa na hii NGO ya Support Future Foundation chini ya Dr. Sylvia kwa kuwasaidia wale wanawake wanaokuwa vifungoni, kwamba akitoka kule akifika kwenye jamii akikataliwa, ana uwezo wa kufanya kitu. Kwa wanafanyishwa, wanapewa elimu ya mafunzo ya kiuchumi, wana cherehani za kujifunza kushona. Akitoka kule ana kitu anafanya, na hata jamii ikimkataa bado anaweza kujikomboa. Na pia tutaona vikundi vingine vya watu ambao wamepitia changamoto lakini wamesimama kwa ajili ya kulea familia zao. Tunataka kujifunza kutoka kwa hawa wachache na kuwashirikisha wengine kwamba hata pamoja na changamoto tunazopitia bado kuna neema. Yaani kwamba changamoto ulizopitia leo sio mwisho. Wanasema hata kile Ijumaa Kuu kuna Pasaka, na Pasaka haiwezi kuja bila kuwa na Ijumaa Kuu. Kwa lazima kuna mateso unapitia, lakini mwisho wa safari tunaona mwanga kule mbele kwamba huyu mwanamke anaweza pia akasimama, akasimamia familia na akatoka kwenye hizi changamoto. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii tuliyoipata, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya kundi hiki, na tukitoka hapa tunaendelea na kukuza mtandao. Tutakuwa Uganda mwezi wa 9 kwa ajili ya kuanzisha pia utaratibu wa kuwashirikisha Masista pamoja na wanawake wa Katoliki, na tutaendelea kwenye nchi nyingine zote za Afrika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hii nafasi, na binafsi kama mwenyekiti wa WAWATA ninamshukuru Mungu kwa wao wageni kufika hapa, lakini pia niseme tu kwa namna ya pekee ninamshukuru Mungu kwa sababu nina wajibu wa kusimamia huu mradi kwa Afrika nzima, na kuwepo hapa kwao tunajifunza kutoka kwa wengine. Nilikuwa Nairobi, tumejifunza kwa wanawake wa Kenya, tumekuja na masista kutoka Kenya hapa, wao wajifunze pia sisi tunafanya nini, na tukitoka tupeleke kwa wengine na kwa wengine. Lengo mtandao wetu uendelee kukua na tuweze kuwa na umoja zaidi, kwa sababu tunaambiwa bila umoja, na Baba Kitima jana pia alituambia anasema bila sisi wenyewe kuwa na umoja hatuwezi kufanya. Ni kama ambavyo tunasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Nashukuru sana wanahabari, Jugo Media, Radio Maria TV, Tumaini Media kwa kuendelea kuwa nasi na kutusaidia kufikisha hizi taarifa kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo.